Zile tende ambazo ni tosa, idha yabisa, zitakapokauka. Qalu naam, wakasema ndiyo. Fanaha an dhalika, Mtume akataza. Kwa sababu gani? Ni riba, inakuwa riba. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn al-Madini wa Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume kwamba kasema Mtume naha an bai'i al-kalii bil kalii, yani daina bidaini. Mtume alikataza kuuza deni kwa deni, deni kwa deni, deni kwa deni, Mtume akakataza. Na hapa maana yake kama alivyosema Sheikh Hamid al-Fiqi kwamba wala a'rifu hadha al-haditha min an ghairihi wa laysa fi hadha hadithun yasihu lakin ijma'u an-nasi ala annahu la yajuzu bay'u an-nasi'ati bin-nasi'a. Nasema hadithi si sahihi na la si hadithi yote ambayo imesihi kuhusu hivi, lakini pamoja na kwamba hii yasihi, lakini kile kilichoongelewa ndani kuna maafikiano ya ulama kwamba la yajuzu bay'u an-nasi'ati bin-nasi'a, fai ad-daina bid-daini au dainan bidaini, yashtari ila ajalin fa idha halla al-ajalu yaqulu bi'ainihi ila ajalin akhar biziyada. Ni vile mtu kwamba kununua kitu kisha atakaponunua hicho kitu ukifika ule wakati wake ule asema aanza kwenye ile biashara ya aina ile, biashara ya aina ile, ahama pale, kwa maana kwamba apeleka muda mbele, lakini kwamba ile deni alikuza, lakini deni kulikuza vile aongeza pesa yeye mwenyewe. Alikuwa anadai wewe, anadai 10,000 wewe, na siku ya ahadi leo nitakulipa kesho 11,000. La, haifai, haifai. Ndio hii adaina bidaini, yani wanunua deni kwa deni, kwa maana hiki yenyewe tunadaiwa hujalipa, alafu pia waahidi chengine, deni jingine, haifai, sio sawa. Hadithi hii ni dhaifu, lakini kwenye upande wa kilichoongelewa ndani yani ni sahihi, bali kuna ijma'ul umma fi dhalika. Rawahu Ishaq wal Bazzar bi isnadin dha'ifin. Babu rukhsati fil araya wa bai'i al-usuli wath-thimar. Mlango unaoelezea kuhusu ruhusa ya kuuza al-araya. Al-araya nitakuja kuona sura yake, tutaielezea hapo kwenye hadithi inakuja mbele. Kadhalika na kuuza al-usuli, ina maana ya miti, ile miti yenyewe kuuza, na thimar ni matunda. La usuli hapo, ingawa baadhi ya ulama wanasema kwamba hata mashamba yanaingia hapo na mengineyo. An Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Zaid ibn Thabit Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye Mtume rakhasa fil araya, aliruhusu kwenye al-araya nini, antubaa bi kharsiha kailan, kuuza yale mimea yale, kuuza mimea yale. Na al-khars ina maana na miti yake kwa ujumla wake, kwa maana na mimea yake kama ni matunda vile yauzwe yote. Wewe unataka tende nini? Si wataka tende tosa, na mimi nina tende mbivu mfano, yani mimi nina mbivu alafu nataka zile tosa. Tukisema tuuziane zile zile kwa kubadilishiana, tutahofia hizi ambazo hazijaiva zitakuja kupungua zikikauka zile. Sasa kama zipo kwenye mti za kwako, waruhusiwa kuniuzia mimi, lakini uniuzie na mti wake. Na hapa ni ile kaida yathbutu tab'an ma la yathbutu madha istiqlala, muttafaqun alayhi wa fa. Walimuslimin rakhasa fil ariyati ya'khudhuha ahlul baiti bi kharsiha tamran yakulunaha rutaban. Nasema aliruhusu Mtume sallam kwenye aria ambazo watazichukua hizo, watachukua huo mmea kadha kadha, na watakachukua watu hapo ahlul baiti, watu wa nyumba, pamoja na kwamba wanachukua wao bikharsiha na mashina yake na yani ule mti wenyewe moja kwa moja, tamran, hali ya kuwa ni tende, yakulunaha rutaban, watazila zikiwa vile tosa, ni tende, lakini wao si wanataka tosa, kwa hiyo wameruhusiwa hivyo, kwa sababu ilikuwa yahofiwa kuingia kwenye balaa na kisanga na matatizo ya riba. Hapo hapo kadhalika vile vile wa an Ibn Umar radhiyallahu Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam naha mrakhasa fi bai'i al-araya bi kharsiha min at-tamri, ame ruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuza al-araya. Tumeelezea namna yake inavyofanywa hivyo, lakini bi kharsiha kwa maana bi usuliha, na ile miti yake na asili yake na mashina yake na mengineyo, achukue yote moja kwa moja kwa kwenye tende, kwa kile kiasi ambacho kipo chini ya wiski 5, au fi khamsati awsuqin, au kwenye wiski 5. Na tulielezea wiski moja ni 60 saa, ni pishi 60, na pishi moja ni sawa na vibaba vinne, arba'atu amdad. Muttafaqun alayhi. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallam an bai'i thimari hatta yabduwa salahuha, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza matunda mpaka yatakapodhihiri kule kutangamaa kwake, yani kukomaa kwake hiyo miti. Na yakusudiwa hapa yale miti yale, yani kwa maana matunda. So wewe uuzie watu vidakwa kama maembe, vidakwa uuzaje vikiwa na mbu sijui nini, wakijua kivila ikawa havijakomaa, au mahindi kwa umetoka maua yale maua ukauza, yale mahindi yangu yale maua sasa hayajulikana kwamba yale yakikua yatakuwa mabovu yatakuwa mazima, hata yabdu wa salahuha, mpaka ile salaha yake idhihiri. Naha albai'a walmubtaa, alimkataza hilo Mtume mnunuaji kadhalika na nini na muuzaji. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya wa kana idha suila an salahiha qala hatta tadhhaba ahatuha. Na katika riwaya imekuja kama alikuwa Mtume atakapouliza kuhusu kutangamaa au mimea au miti, alikuwa anasema kwamba mpaka ile aha, janga lake, ule uchanga wake, kama ni utosa wake uondoke, ndio aha yake. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i thimari hatta na hili tamko kwangu limekuja kimakosa, huku kumekuja kinyume na hivyo. Hatta tuzhiya qila wama zahuha, kwa Mtume mpaka yatakapokuwa sawa. Zahwa ina maana mpaka yatakapokuwa yameiva, yamekomaa vizuri matunda. Na akaulizwa Mtume kule kutangamaa kwake au kukomaa kwake kupoje? Qala tahmaru wa tasfaru, yapige wekundu na umanjano, sababu haya tayari sio yashaelekea kuiva, haya rangi yake hiyo, sio kwamba yake vidakwa pia wauza wewe. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala anna an-nabiy sallam naha an bay'i al-'inabi hatta yaswadda wa an bay'i al-habbi wa an bay'i al-habbi hatta yashtadda. Alikataza Mtume sallam kuuza zabibu mpaka zabibu hizo zitakapokuwa nyeusi, na alikataza kuuza nafaka zile mimea yale na matunda mengineyo mpaka yatakapokomaa, yashtadda, mpaka yatakapokomaa. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, kutoka Jabir ibn Abdullah Allah mridhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law bi'ta min akhika thamaran fa asabathu haija jaiha, fa asabathu jaiha, ikiwa ina maana al-afa ndio al-jaiha, fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin. Utakapo nunua, law bi'ta min akhika, utakaponunua kutoka kwa ndugu yako thamaran, matunda, fa asabathu jaiha, hayo matunda yakapata na maafa hayo, fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, hiyo pesa uliochukua wewe ukampa yeye, sio halali kwako uchukue chochote, sio halali.
Umempa pesa alafu akakuuzia kitu ulichonunua wewe kikaharibika, kipo kwako, hufai kuchukua pesa yako chochote katika ile pesa. Bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqqin, kwa nini unachukua mali ya ndugu yako pasina haki? Rawahu Muslim. Kadhalika wa fi riwaya anna nabiy sallam amara biwad'i aljawaih, kama aliamrisha Mtume kuondosha aljawaih, yale manini yale magonjwa ya mimea yale, na mimea ni magonjwa yale yakaamrishwa kuondolewa ili watu wasifanye miamala aliyokuwa ndani yake miamala hiyo ina sintofahamu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume sallam annahu qala, kwamba yamesema, man ibtaa nakhlan, yoyote atakayenunua mtende, si tende, mtende, baada an tuabbar, baada ya kuwa huo mtende ushapandikizwa mbegu tayari, au mtende una matunda, fathamaratuha lilbai'i alladhi ba'aha, matunda hayo ya huo mtende uliopandikizwa matunda au mbegu ili uzae sana ni ya ule muuzaji, isipokuwa illa an yashtarita almubta'u, isipokuwa atakapowekea sharti nani? Ile mnunuaji. Mimi nanunua lakini hapa nataka hivi, nataka na tende zake pia unipe hapo, sawa, na yake kubali, asawa, nitakuja na tende zake. Muttafaqun alayhi, wa illa haifai. Kuna maelezo marefu kuhusu hilo. Mlango ambao tunaumalizia ili tuanze babu taflisi wal hajar Jumamosi, abwabu as-salam wal qard wal rahan, mlango wa as-salam na masala ya kukopeshana na masala ya rehani. Na haya mambo yameingiliana na mabalaa kweli, yani tuibiana kweli kweli humu. Wallahu almusta'an. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Abbas Allah mridhie, qala, amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madina, katika mji wa Madina, wa hum yuslifun fi thimari sanata wa sanataini, na hali ya kuwa wanapandikiza mbegu vile kwenye matunda mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Lakini hii ni biashara, kwa maana zile mbegu zinazopandikizwa zile zinapandikizwa, alafu kwamba kuna muamala wa biashara unatokea baina yao. Napandikiza mbegu hizi lakini kwa mfumo huu kadha kadha na kwa thamani fulani hizi mbegu zikiota hivyo. Mtume akasema man aslafa fi thamarin falyuslif fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin, atakayefanya biashara ya asalaf kwenye matunda basi na aifanye hii biashara kwenye kipimo maalumu na wizani maalumu mpaka kwenda au kufikia wakati maalum, mpaka wakati maalum. Kama nikiwa tuuziana sisi kwa mfano, nakupa pesa uje uniuzie wewe mtende wako, alafu mtende unaopandikiza mbegu, yani matunda au tende hizo, inatakiwa kile kipimo ambacho tumekubaliana kwacho biashara kiwe ni maalumu, alafu pia vile vile iwe ule wakati ni maalumu. Kama ni mizani, ule mizani pia ule mizani maalum, kwa maana kile kitu kiwe kimeainishwa. Na ndio maana akasema kwenye Manhaj Salikina kule asalamu, kwa maana huwa bai'u ma yandabitu bisifa, ni kuuza kile ambacho hudhibitika kwa sifa. Hata mtu ukimwambia kwamba na simu yangu nauza mimi, ukampa sifa zake vile sifa zake, ukampa sifa zake ya kile simu yote kama ilivyo hivi, kisha mkakubaliana kupeana simu kadha kadha, hii inaingia pia kwenye bai'u salam, kukisifia kitu sifa zake kama kilivyo, kama vile kilivyo yani, kisha mkakubaliana kuuziana. Walil-Bukhari man aslafa fi shay'in, na ana al-Imam al-Bukhari hadithi muttafaqun alayhi, ila ana al-Imam al-Bukhari hadithi imekuja man aslafa fi shay'in hivyo. Wa an Abdullah wa an Abdurrahman ibn Abza, kutoka kwa Abdurrahman ibn Abza, wa Abdullah ibn Abi Aufa qala, na Abdullah ibn Abi Aufa wamesema wawili hao radiyallahu anhuma, kunna nusibu al-maghanim, tulikuwa tukipata sisi ghanima, tulikuwa tukipata sisi ghanima maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana yatina ambatu min ambati shami, nilikuwa wakitujia sisi alambatu, kwa maana ni qaumun min al-arab dakhalu fil ajmi wakhtalatat ansabuhum, Sumu bidhalika limaarifatihim bi imba'i alma'i ay istikhrajahu likathrati mualajatihim alfalah. Kume maelezo ya Sheikh Hamd al-Faqih, hao ni watu katika Waarabu ambao wao waliingia kwenye Uajemi kisha zikachanganyika nini nasaba zao. Kadhalika fanusrifuhum fil hintati wash-sha'iri waz-zabib wa fi riwaya wazaiti. Kwa hiyo tulikuwa tukiwafanyia wao bai'u ya as-salaf, hiyo bai'u salam, kwa sababu hii biashara hii as-salam pia huitwa as-salaf, bai'u salaf bil fa, na yafaa bai'u salam bil mim, yafaa vote, ndio hiyo hiyo kwenye shair na zabibu, na katika riwaya imekuja mpaka wazaiti na mafuta, azaiti mafuta, ila ajali musamma, mpaka kufika kwenye wakati maalumu. Qila, pakasema akana lahum zar'un, walikuwa wanao mimea. Qala ma kunna nas'aluhum an dhalika, sisi hatuulizi, bali tukubaliana tu kuuziana. Ya rawahu al-Bukhari. Hivyo kadhalika pia wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala man akhadha amwala an-nasi yuridu adaaha adda Allahu anhu. Na hii tushatoka kwenye assalam, tunaingia kwenye nini? Alqardhu, masala mikopo hii. Atakayechukua mali ya watu ikawa anataka yeye kuitekeleza ile mali, kwa maana airudishe kwa wenyewe, ana azma ya kwamba ipo siku atarejesha hii mali kwa wenyewe, basi adda Allahu anhu, Allah atanini? Atamtekelezea, atamlipia. Kama mfano kafa alafu hajalipa. Waman akhadhaha yuridu itlafa atlafahu Allahu, Allahu almusta'an. Na yote atakayechukua hiyo mali ikawa kusudia kuitilifu, Allah naye atamtilifishia, atamtilifu mwenyewe, kuharibu kitu kimetilifika, kitu kimeharibika. Sheikh Al-Fauzani Allah amefanya anasema atlafahu Allahu fi badanihi, kwenye kiwiliwili chake Allah atampa atalaf. Ndio maana utakuta mtu akopa halipo mwisho wa siku aumwa mpaka afa, na afa na madeni na huku afa na maradhi, na hayo madeni ndio ambayo yamesababishia maradhi. Allahu almusta'an. Kadhalika wayutlifuhu aidan fi malihi hadha fi dunya, na pia Allah atamtilifu kwenye mali yake, na hili ni duniani hili. Faqad yusabu biafatin fi badanihi fi dunya, huenda akasubiwa yeye na maafa kwenye kiwiliwili chake duniani. Watusabu amwaluhu aidan biafatin tutlifuha, na kadhalika pia huenda ikasubiwa mali yake na maafa ambayo pia hayo maafa yatatilifu mali hiyo. Wa fil akhirati yutlifuhu Allahu fi nnar lianna huquqa an-nasi la budda min adaiha. Subhanallah. Na akhira yaum al-qiyama Allah atamtilifu yeye kwa kumtia motoni, kwa sababu mali za watu hakuna budi kuzitekeleza, kuzirejesha kwa wenyewe. Na ndio maana yaum al-qiyama yote mtu atasamehewa, huenda akasamehewa, yani yote dhambi ambayo ukitoa ushirikina zote unaweza ukasamehewa, yani takunu tahta mashiatillah, ukiwa umekufa na dhambi isiyokuwa ushirikina. Lakini ukifa na dhambi isiyokuwa ushirikina, lakini hiyo dhambi yafungamana na huququl adamiyin, hii labda wakusamehe wenyewe duniani, na yaum alqiyama huko ni thawabun bithawabin. Msamaha vipi? Hakuna amali yaum alqiyama na kusamehe ni katika amali. Hakuna matendo ya kutenda isipokuwa watakapoingia peponi watu wamethibitisha kwamba watamtaja Allah peponi, pia kumtaja hilo limethibiti. Lakini kwamba eti kwamba uko sawa ukasema kwamba nataka nikatoe sadaka, huko duniani je? Kwa sababu kama ni hivyo watu wote wa wema, si washaona kwamba moto huu, watu wote wa wema. Kama ni hivyo na kwa wema watu wote, lakini sasa hakuna hayo. Ndio maana Allah akataja katika hayo mambo mengi sana, yauma yati ba'du ayati rabbika la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu wa kasabat fi imaniha khaira. Hivyo kadhalika hadithi nyingine, wa ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mridhie, qalat, amesema qultu ya rasul Allah, nimesema ewe mtume Allah, inna fulanan qadima lahu bazzun min ash-sham, hakika fulani kaja na aina katika nguo kutokea Sham, bazzun naw'un min athiyab, kutoka Sham. Falau ba'atha ilayhi fa akhadhta minhu thawbayn nasi'atan ila maisara faba'atha ilayhi famtana'a, lau kama utamtumilizia yeye nguo mbili Ili akupe hiyo moja, kwa sababu hiyo si itakuwa ya thamani, mpaka wakati fulani, ila maisara, mpaka wakati fulani wa wepesi. Maisara ni ule wakati wa wepesi. Fabatha ilayhi famtana, akamtumilizia huyo mtu fulani akakatae, akasema hapana, hii bwana, hii siuzi. Na mtu kufanya biashara hilo jambo ni khiari yake, kutokuuza au kuuza anachokimiliki. Akhrajahu al-Hakim wal Bayhaqi wa rijaluhu thiqatun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Hurairah Allah amridhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhahru yurkabu binafaqatihi idha kana marhunan. Mnyama, adh-dhahru ina maana ya mnyama, mnyama hupandwa kwa ile posho yake atakapokuwa kaekwa rehani, kile kitu ambacho kaekewa kama thamani, kama thamani. Hapa masitero kwenye masala ya kukopeshana, tuingie kwenye rehani sasa. Hiyo arrahan, na ndo mlango wa mwisho kwenye kipengele hichi. Rehani. Wala walabanu darri yushrabu binafaqatihi idha kana marhuna, na yale maziwa ya mnyama yaliyokuwa kwenye kiwele, dari yale maziwa ambayo hayajakaa wala kuwekwa kipindi kirefu, kama ikawa si yenye kugandishwa, yale ambayo yanatoka hapo hapo, yale yushrabu binafaqatihi, haya hunyewa nayo kadhalika kwa nafaka yake, ile posho yake ambayo mtu kakitoa wakati wa kuwekewa nini, yani bondi, tunaita bondi sisi Waswahili, itakapokuwa yeye kaekwa nini, kaekwa rehani. Wa ala alladhi yarkabu wa yashrabu nafaqa, rawahu al-Bukhari. Na ni yule ambaye yeye ata nini, atampanda na kadhalika na kunywa hayo maziwa yake, kumlisha yeye huyo mnyama nafaka. Hata simu pia, sio kwamba umewekewa simu rehani alafu bondi vile alafu ikawa mpeleka mtu nichajie basi. Wewe si unatumia wale kwa bondi, wewe chaji wewe simu, chaji wewe, na mengine mengi katika mifano na amthali. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yaghlaqu arrahnu. Kwenye baadhi ya chapa moja la yughlaqu, kwa maana kwamba haizuiliwi kutumiliwa rehani, haizuiliwi kutumiliwa ile rehani. La yughlaqu bimaana la yumna'u isti'maluhu, hapazuiliwi kule kuitumia kwake hiyo rehani. Min sahibi alladhi rahanahu lahu ghunmuhu wa alayhi ghurmuhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa sahibi yake ambaye kaiweka rehani yule, kuna aliyeweka na aliyewekewa rehani, ni ya kwake yeye manufaa yake na ni juu yake gharama yake. Manufaa yale kikimharibikia kimemharibikia yeye, na kadhalika faida yake yeye. Rawahu Daraqutni wal Hakim wa rijaluhu thiqatun illa anna al mahfudh inda Abi Daud wa ghayrihi irsaluhu. Wa an Abi Rafi' na hadithi nyingine inayofuata kutoka kwa Abu Rafi'. Na ghunmu hapa ni ile faida na tija, kama maziwa nini, raha huyo mnyama uliyekewa bondi au rehani. Na ghurmu ni ile kwamba ndio mara kakupiga pembe, ndio ghurmu hiyo. Wa alayhi ghurmuhu, na ni juu yake yeye ile gharama na matumizi na masala ambayo yatakuwa dhidi yake. Kwa hiyo mara hapo papa papa, umeshangaa umemshika kakuvuta pum, hiyo ndio ghurmu hiyo. Lakini ghunmu mwenyewe na maziwa yako wanywa pale, jikuta mjanja, hiyo ndio ghunmu. Kadhalika hadithi nyingine, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam istalafa fi min rajulin bakran faqadimat alayhi ibilun min as-sadaqa famara Aba Rabi'in an yaqdiya ar-rajula bakrahu faqala la ajidu illa khayaran raba'iyya. Kwa Mtume sallam alifanya yeye istalaf, alifanya istilafu vile. Istilafu na tumeelezea bai'u salaf ilivyo, lakini hapa yaingia kwenye upande wa kuwazima bila khususu, kwa sababu hapa tunaongea masala ya kwenye upande wa rehani. Hivyo faqadimat alayhi ibilun, wakamjia yeye min rajulin, kutoka kwa mtu, bakaran, ng'ombe. Faqadimat alayhi ibilun, wakamjia yeye ngamia.
Kamfikia yeye ngamia mina sadaqa wa zaka. Faamara Aba Rafi'in an yaqdi ar-rajula bakrahu, akamuamrisha Abu Rabi'in huyu amlipe yule mtu nini ng'ombe wake, ambaye ndio huyo walikuwa wamekubaliana kwenye upande wa kuwa kwamba atumekeana rehani kadha kadha. Na hii inaonyesha kwamba mtu akiwa na uwezo atakiwa asicheleweshe kulipa, kwa sababu matalul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mtu ambaye ana uwezo ni hadithi tutakuja kuiona mbele huko inshallah kama sija hivyo. Kuchelewesha kulipa kwa mtu ambaye ana uwezo hiyo ni dhulma. Kuchelewesha kulipa kwa mtu ambaye yeye ana uwezo, hilo jambo ni dhulma, sio sawa. Kwa hiyo hitaki mtu akachelewesha kulipa. Kadhalika faqala, akasema la ajidu illa khayaran rabaiyan, mimi sipati isipokuwa khayaran rabaiyan. Na amesema Sheikh Muhammad al-Faqi rabaiya yuqalu lidhakari min al-ibli idha tala'at rabaiyatuhu, na rabaiya ni meno husemwa kwa ule ngamia dume yatakapochomoza meno yake rabaa, wal untha rabaiya, hivyo rabaiya bitakhfif, so rabba rabaiya. Wadhalika idha dakhala fi sanati sabia, na hilo ni pale ambapo wataingia hao au ngamia hao rabai kwenye mwaka wa saba. Wakasema mimi sina isipokuwa hawa wanyama ambao ni wanyama ambao wana rika hili, taelezea hapa, ambao washachomoza nini meno yao hivyo, hao ngamia waliokuwa na sifa hii. Sababu ngamia na majina mengi, ngamia na majina mengi kama mbwa, simba, wana majina mengi hawa. Hey, Allahu almusta'an. Faqala, akasema atihi iyahu, mpe hao hao, fa inna khiyara nnasi ahsanuhum qadaa. Na Mtume alivyosema, hakika ya bora ya watu ni wale ambao wana ulipaji mzuri, wana ulipaji mzuri zaidi. Wale ambao ni bora katika watu ni hawa ambao wana ulipaji mzuri zaidi. Rawahu Muslimun. Wa an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu qardin jara manfa'atan fahuwa riba, kila mkopo ambao utaleta manufaa riba, kila mkopo ambao utaleta manufaa huo nini? Ni riba. Na hii ni pale ambapo itakuwa ile manufaa hasa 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 kaekea sharti yule ambaye ni mkopeshaji, hasa hasa. Rawahu al-Harith ibn Abi Usama wa isnaduhu saqit wa lahu shahidun dha'ifun an Fadalah ibn Ubaydillah radiyallahu anhu inda al-Bayhaqi wa akharu mawqufun inda Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu inda al-Bukhari. Dhani hapo tawakafia na subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.